BMG, pamoja daima.
Ikiwa ni siku nyingine tena, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kuweza kuifikia siku hii ya leo tukiwa wazima wa afya, na ni siku nzuri ambayo tumepata nafasi ya kuweza kufika katika familia ya Bwana Mathias Machela Kilangi ambaye anapatikana kata ya Buswelu, mtaa wa Kigala, manispaa ya Ilemela jijini Mwanza. Kwa wale ambao ni watumiaji wa mitandao ya kijamii na imani wakiweza kumuona bwana huyu, si mara ya kwanza, ni habari ambayo imeweza kusambaa katika mitandao ya kijamii ambapo Bi Maria Kinyanga aliweza kuwatembelea na kuweza kuongea nao machache na kupiga nao picha na kusambaza katika mitandao ya kijamii. Lakini pia kama Binagi BMG tumeamua kufika hapa ili kuweza kuzungumza nao, kujua uhitaji wao na kuweza kupaza sauti, kujua changamoto wanazozipitia na mengi zaidi tutaweza kuyajua kupitia familia hii ya Bwana Mathias Machela Kilangi. Karibu sana, mimi naitwa Lois Naluke BMG.
Kwa majina naitwa Mathias Machela Kilangi, mzaliwa wa wilaya Magu, kijiji cha Irungu. Naona mzaliwa mwaka 1973 na umri wa miaka 47 leo. Naona kwa kifupi tu kihistoria yangu mimi nilizaliwa nilikuwa mzima kabisa wa afya. Naona ile nipata tu ulemavu huo kutoona ukubwani mwaka 2002, ilikuwa mwezi wa 7 kama sikosei, tarehe 10. Naona ilikuwa kwa kutegwa sumu kazini, nilikuwa fundi ujenzi. Kwa baadhi ya watu labda kwa wanaonitazama tu watanifahamu tu vizuri, nilikuwa na kama eneo Mkolani, Nyegezi huko Mkolani.
Na baada ya kupata matatizo haya ya macho ulienda hospitali?
Nilienda hospitali, nilianzia kwanza Butimba kama huduma ya kwanza, nikalazwa pale kwa muda wa siku mbili kwa kutoa sumu ndani ya mwili. Na baada ya hapo nikaenda Bugando. Fika Bugando kwa Dr. Hassan, alinipokea vizuri, akanipima, akanipa dawa zilikuwa vidonge 120 vya kumeza siku 30 mwezi mzima. Unaona? Na akaniambia vidonge vitakavyoisha nirudi kwenye kliniki yangu baada ya siku hizo 30 kuisha na vidonge kuisha. Basi nikafanya hivyo, nikameza vile vidonge 120 vikaisha. Siku narudi kliniki yangu akanipimia tena daktari wangu Dr. Hassan, ndo specialist wa macho Bugando. Bahati mbaya ilivyokuwa bahati mbaya kwangu nikakuta dokta hayupo, amesafiri kwenda Italy kwenda kuongeza akili kusoma tena kwanza. Naona kwa wale madaktari waliokuwepo wakaniambia tatizo la kwangu ni kubwa, hawaliwezi kulitatua. Labda tu wataingia hatiani, watashtaki, watakufungwa kwa ajili ya mimi. Wakanishauri tu kwamba nivumilie kwa sababu ilikuwa ni miezi mitatu ya kukaa Italy. Baadaye akawa amerudi, baada ya hiyo miezi mitatu ikaisha akawa amerudi. Akata na mwezi mzima anapumzika na kukusanya familia yake, watoto walikuwa Dar es Salaam kwa mama yao, sio alifanya kazi makao makuu mrefu, unaona. Ilikuwa miezi minne, ikawa imeisha miezi minne. Sasa ilikuwa pale rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Mr. Teu. Alikuwa afisa usalama yuko Morogoro kama sikosei sasa hivi. Unaona. Ndio alikuwa anashughulikia, alikuwa rafiki yangu sana, nilikuwa namjengea nyumba zake. Unaona. Sasa baada ya dokta kwanza kazi, Dr. Hassan sasa kurudi kazini. Yule rafiki yangu Dr. Mr. Teu alinifuata nyumbani siku moja asubuhi. Unaona. Akatuma mtu akanijia, Mathias wewe unaitwa. Wengi wananifahamu kwa jina la Chinga, Chinga unaitwa nani nani na Mr. Teu kwa basi sawa. Nikavaa haraka haraka nikawa nikateremka barabarani. Kutoka ile Mr. Teu yupo, akamwambia bana rafiki yangu nimekufuata. Twende kwa daktari, daktari kwa Hassan ashaanza kazi, tukajue sasa nini kinaendelea kuhusu afya yako ya macho yako. Basi tukaenda mpaka Bugando, tukafika kupitiliza moja kwa moja kwa daktari. Faili ilifuatiliwa baadaye, unaona. Baada ya faili kufuatiliwa tulipatikana daktari akanifanyia vipimo. Baada ya kufanya vipimo vya macho akaniambia, bwana Mathias, bwana mdogo wangu nakupa pole kwa sababu nini? Mara ya kwanza kama nisingesafiri kwenda Italy, tatizo la macho yako lilikuwa ndani ya uwezo wangu. Ilikuwa ni kuzibua nini mshipa macho yako ungeweza kuona, lakini sasa hivi umekaa muda mrefu bila huduma ile yote ile, sawa. Mishipa ya macho yako imelala, kwa maana hakuna chochote ambacho kitafanyika. Hamna napata kuwa na uwezekano wa kuinua ya kufanya kunyanyua ile mishipa ikawa.
Ikasafisha mawasiliano tena. Kwa maana hiyo chochote kile ambacho mboni inakichukua akipeleki kwenye ubongo kutafasiriwa. Unaona? Na akaniambia kabisa kwamba yani sasa kuanzia sasa wewe jijue tu kwamba wewe ni mlemavu asiyeona, unaona? Na mtu yeyote asije kuhangaika kukupeleka popote kwa sababu hii yani tegemea muujiza.
Na ilikuwaje mpaka ukagundua kwamba ulitiliwa sumu? Mazingira gani hayo ambayo yalikupelekea mpaka ukafahamu kama umetiliwa sumu?
Mwanzo nilikuwa nasumbuliwa na tumbo, sawa. Sasa katika kusumbuliwa na tumbo kuna dawa nilikuwa nakunywa na nachoma na sindano muda mrefu, unaona. Sasa kuna kijana mmoja alikuwa anaitwa Hamisi, akaniambia, "Je, Mathias, unakunywa dawa za asili mitishamba?" Nikamwambia mimi nakunywa. Akaniambia basi ngoja kesho nitakufanya nitakuletea. Ndio kile bado kuahidiana hivyo, kesho yake alikuja na dawa pale pale site kwa mzee mama anaitwa Latino Pub, wengi wanapajua wewe wakazi wa Mkolani. Naona. Akaja na zile dawa nikazipokea. Sasa nyumbani pakawa ni mbali kwenda kuzipeleka kuzichemsha. Naona. Nikampa akazichukua bwana mmoja alikuwa anaitwa Daudi, mdogo na tajiri mmoja, mdogo wake na mzee Mwamba ndio alikuwa msimamizi wa ile site yetu tulikuwa tunachemka hapo. Naona. Akaingia nazo ndani, zikaenda kuchemsha humo ndani ya getini. Akaja nazo. Naona. Sasa nikawa nazificha pale ngazi za ghorofa zinapoanzia kwenye ule uvungu, unaona, wa ngazi. Nikunywa siku ya kwanza, kesho yake nilivyorudi nikanywa tena asubuhi, nikasubiria mle muda wa lunch, sawa. Tumefanya kazi siku hiyo, siku ya pili yake ya kunywa dawa yangu. Ilivyofika saa 8 nikawa nimetoka, wakaniagizaje, sasa wewe chinga, hebu mfuatie Masumbuko kaleta tuletee chakula, tunahisi njaa. Lakini nikawa nimevuka tu barabara sio mbali sana, kama mita 50 tu hivi. Nikamfikia mama mwenyewe aliyekuwa natenda kutuletea chakula. Nikakuta napakua chakula na ndana chakula cha kupeleka tena site nyingine. Na nikaniambia basi Mathias, nisubirie uje nisaidie kubeba nini baadhi ya vitu vidogo vidogo, mapesani sana hizi, twende nikahudumie. Kweli nikafanya hivyo, tukalivomaliza tukavuka naye barabara ile mama, nikapitia na soda dukani, kulikuwa na duka hapo hapo kwa mzee Mwamba, naona. Nilipofika akatuhudumia kila mtu chakula chake. Nikakaa nikataka nini ninywe kwanza, ninywe dawa kabla nini ya kula chakula. Kachukua dawa yangu, kulikuwa na kijana mmoja nikamwagiza na kikombe akaniletea. Kamina kwenye kikombe nikanywa. Baada ya kunywa sasa kelele nimeleta ladha tofauti mdomoni, kwanza ikaleta ubaridi sana, sawa. Alafu mara ghafla mate nikaisa na mate yanakauka mdomoni. Yapata ukakasi ukakasi hivi. Kajaribu hata kula chakula kikashindikana, nikamwambia mbona hii dawa mbona imebadilika? Na mimi mwenyewe nilikuwa nimekaa naye tumepangana kama ilivyo hapa mimi na wife hapa, naona. Nikamwambia hey, hii dawa vipi, mbona leo imekuwa hivyo, inachacha kwa muda gani? Akaniambia hamna, wewe kunywa tu, sijui tunayo labda basi hatuelewi kinachoendelea. Basi nikawa nimemeza tu kama funda mbili hivi, ile iliyobaki kwenye kikombe nimeacha nikaibaki. Basi nikakaa nikajaribu kula chakula ikashindikana, kwa sababu mate yanakauka mdomoni. Kwa sababu mboga ilikuwa ni nyama, nikatafuna tu zile nyama nikameza na nikanywa na soda yangu ilikuwa Sprite, nikavuta na sigara haraka haraka. Nikaenda kwenye mpira bombani nikanao yule mchuzi, ikashindikana kwa sababu nikaanza kuyumba kama mlevi yani, naenda mbele narudi nyuma, naenda mbele. Basi watu wakaanza kushangaa hii dawa inakuwaje? Mathias tuje kumuona amekunywa pombe mchana ni masaa ya kazi. Kazi kwanza afu mambo mengine baadaye, baada ya kazi. Basi kila mtu akaanza kushangaa, mpaka na mama mwenyewe aliyetuleta na chakula akashangaa. Akaja Daudi mwenyewe aliye nani mfomeni wetu sasa, nikamwelezea imetokea hilo tena. Basi akarudi tena ndani, akaja na chupa ya chai ilikuwa na maziwa fresh yamechemshwa, lakini kaambia basi kunywa haya na labda naweza kusaidia kwa kiasi fulani. Nilikunywa kama bilauri tatu hivi za maziwa, naona ilikuwa ni chupa kubwa, mengine akabaki. Alikuwepo dada mmoja fundi welding, nikampa nikamwambia sister, malizia maziwa yaliyobakia yasirudi. Kwa yule dada akapokea fundi welding akayanywa yakaisha. Mimi zile nguvu zangu za asili sawa za mwili zikawa zimefanya zimepungua.
Sikuweza kumaliza kwa sababu tunajenga fence na kila mmoja alikuwa na gap lake. Kibarua wangu alikuwa na uzoefu kidogo, nikamwelekeza nikamwambia sasa ndio huyo Hamisi, nikamwambia hechi, kwa vile una uzoefu na unaangalia jinsi tofali nazo zilivyozipanga mpaka kujenga nguzo, naona basi fanya hivyo hivyo mpaka mimi nipande juu nikapumzika. Nikamwachia na kazi ya kwanza, kuna baadhi ya matofali, nikapanda juu ghorofani kwenda kufanya kulala. Nilala kwa saa 10 hivi nikawa nimeshtuka, nikateremka, macho mazima naona kuteremka hivyo, nikamalizia malizia ile sehemu ile kwa imebaki, nikawa nimebakiza kama kozi moja, nilikuwa nimejenga gap la kwanza, gap la pili ndio nilikuwa kinaenda kama kozi mbili kutoka chini, naona. Nikakuta kijana wangu amejenga kozi moja, nikamalizia kozi ya nne iliyokuwa imebaki ya juu. Mpaka jioni tukasambaa. Kesho yake nikaamka tunaona vizuri kawaida, ila sasa mwili hauna nguvu tu. Pale nikachukulia kawaida, naona. Tukakaa siku hiyo ile nani Mr. Daudi akaniambia, sasa Matias, kwa vile mzee anajua utendaji wako wa kazi, unaona bwana, leo nakuomba, ninachokuomba tu nini, wewe uwepo tu hapa site, utakuwa unafanya nifanyeje, najua unapiga tu story mafundi wenzio, ila usifanye kazi, lakini utalipwa. Nitakuja tu niongeze na mzee jana tulimuelezea tatizo lilivyokupata, utalipwa, ila kazi usifanye, uwepo tu unapiga nao story story tu. Lakini nikafanya hivyo mpaka jioni ikafika, yule mzee akawa ametoka kazini, tukalipwa, na mimi nikaingia nikawa kwenye malipo kama sawa na waliofanya kazi. Tukasambaa tena kama kawaida jioni hiyo. Sasa usiku baada ya chakula cha jioni nilikuwa nimeenda video. Nikatoka video nikiwa mzima tu naona, nikaenda kulala. Ilikuwa ni siku ya ngapi hiyo? Ya tatu. Nikaenda kulala kama kawaida. Nikaamka asubuhi kwa saa 12 hivi. Bahati nzuri niliamka nikiwa nimevaa pensi. Nikawa naona tu watu gizani gizani, nasikia na sauti kwa sababu pale ni barabara, ni kwa mzee Rupejo, wengi wanapajua, wakaji wenyeji wa Mkolani wanapajua. Kuna mzee ni maarufu sana. Sasa nikawa nashangaa watu wanapita pita tu barabarani wanaongea wengi wengi, mbona wao wanapita usiku, bado usiku mno giza. Naona kitu kama njano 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 kidogo, afu kama mtu akipita kwa mbali naona kama giza giza, yaani gizani gizani tu hivi, kumbe bana kumekucha saa 1 sijui. Kwa hiyo kulikuwa na wadogo zangu, watoto mama mdogo akakurupuka na yuko, sababu baada ya kuvuta mlango ukawashtuka, ukawa ule mlango uliwaamsha. Unaona? Kaanza kurupuka, hey bana, umetusaidia bana Mati Chinga, tumechelewa hata kwenda shule. Kana wala haraka basi nikawa nabishana nao. Nyinyi mtendaje shuleni bado usiku? Akasema usiku hivi brother umekuaje? Tukanibishana nao sana kuona nao. Wakavaa nguo za shule, wakachukua mabegi ya shule hao, wakakimbia kila mmoja mmoja alikuwa bado primary, mwingine sekondari Mkolani. Unaona? Wale baada ya kwenda, baada ya kuondoka wakaniacha nimekaa mlangoni na tafakari, hivi hawa wanaenda shuleni usiku huku watu wanaendelea kupita, unaona. Mara kwa baadaye ndo nikashangaa jua linafanyaje, linaanza kunichoma kichwani. Ndo nikatambua hivi kumbe kumekucha. Na si jua linaniwakia hili. Ndo nikaingia ndani haraka haraka. Unaona. Nikamwamsha yule bwana mmoja alikuwa anaitwa Andrew Utoru. Nikamwelezea akasema basi basi tufanye utaratibu. Ndio kufanya utaratibu kunikimbiza hospitali sasa, kwanza hapo Timba hapo kama nilivyoelezea hapo mwanzo, nikafanya huduma ya kwanza, baadaye Bugando.
Na pengine mlikutanaje na Veronica, yani katika maisha yenu ya mahusiano mpaka mkaja kutengeneza familia?
Kukutana kwetu na Veronica sasa ilitokea nini English course pale mlango mmoja kwa ajili ya wasiona na mabubu. Unaona? Wasiona tulikuwa watu 10 wanaojua kusoma Braille hizi nukta nundu na wasiojua kabisa. Sasa mimi katibu wangu kipindi hicho Joyce Charles aliniandaa mapema baada ya kuitambua kupata hiyo issue. Akanifundisha ile ABC mpaka Z nikazijua, kajua kuunganisha maneno alafu kwa Kiingereza, nikatumia ufahamu wangu kwa sababu nimesoma ile shule za awali kuanzia la kwanza mpaka la saba, wakati naona ule ufahamu ukanisaidia kuzitambua haraka haraka herufi nini na kuwa nazikariri mpaka baadaye sasa ndo ikaja ikatokea hiyo Hiyo ni English course, ilikuwa miezi mitatu mwaka 2011 kuanzia mwezi wa 9 ilimalizika wa 12 kama sikosei, kwa sababu tulikuwa tunaenda shule ni siku tatu kwa wiki. Unaona? Ndio mahusiano yalianzia hapo, tukamfahamu Vera, Vera akanifahamu mimi, tukaanzisha mahusiano. Unaona? Mwaka 2012 ndio kama amebeba ujauzito nani wa Emma, mtoto wetu wa kwanza huyu. Unaona? Sasa baada ya kubeba ule ujauzito na nikatambua, nikaona basi hamna haja ya kufanya ya kutelekezana. Ndio tukabebana sasa, tukapelekana kwanza Mkolani, tukaenda kufichana huko. Kwa sababu naye alipata kupata walimgundua nyumbani baada ya kubadilika maumbile nini, anang'aa uso na teleza, akachapwa chapwa sana. Akaja kwangu usiku usiku jioni jioni, kuna kijana mmoja anaitwa Doto, mtoto wa dada, akampokea. Ndio akanieleza kwamba basi haina shida, si ni mambo ya uzima, ni mambo ya heri. Hiyo ni baraka naye Mungu ametupa kama ni hivyo. Basi tukaanzisha maisha. Nimekaa naye Mkolani, baadaye tukawa tumetoka, baadaye unaona. Nikaja naye sasa kujitambulisha na akatupokea, tukaendelea basi, tukaendelea akatupokea vizuri. Akatupa na chumba cha kuishi, tukaendelea kuishi mpaka leo hii.
Kando ya kusumbuliwa na macho, lakini pia wakati tunatembea nimeona pia kidogo ukiwa unachechemea. Unasumbuliwa na tatizo gani lingine katika mwili wako?
Tatizo jingine linalosumbua kiafya na stroke, mikono yote sana sana mkono wa kushoto ndo hauwezi kabisa, unaona. Mkono wa kushoto na miguu sasa ndo shida sana kwangu. Inanisumbua mno, haina nguvu.
Na tatizo hili limekuanza lini, la mikono pamoja na miguu?
Huu ni mwaka wa pili sasa.
Umeshajaribu kwenda hospitali kwa ajili ya kuweza kujua ni nini kinachokusumbua zaidi?
Nishaenda mara mbili pale Buzuruga, hospitali ya Buzuruga, wakanipa tu vidonge. Nakunywa vidonge vinaishi, nikarudi tena wakanipa tena vidonge vile vile vikaisha, lakini matokeo bado ni yale yale, hayajabadilika sana kusema kwamba labda nimepata nguvu, bado.
Na imani ulifanyiwa vipimo, na kama ulifanyiwa vipimo majibu yalivyotoka walikuambia shida ni nini?
Daktari aliniambia nina mafuta mengi sana kwenye mishipa ya damu, na kuna baadhi ya mishipa si haifanyi kazi vizuri, inatakiwa kunyanyuliwa, kusimuliwa, ndio viungo vyangu vitakuwa na nguvu, lakini bado sijafanikiwa.
Ukiwa kama baba wa familia na una watoto, una mke ambaye anakutegemea, ni shughuli gani ambayo unaifanya kwa sasa ya kukuingizia kipato kwa ajili ya kuilea na kuitunza familia yako?
Kuhusu maisha tunavyoishi, kwa kweli tuna maisha magumu, kwa sababu sisi hatulimi, hatuna biashara yoyote, hatuna chochote cha kutegemea, labda tuna kitega uchumi fulani, hatuna. Kwa hiyo sisi maisha yetu tunaendesha kwa kikombe, huwa tunaenda mjini na kutafuta riziki kwa kuomba, unaomba mnapata chochote ndio kinakuja kutusaidia. Tunapata kula japo hata milo miwili kwa siku, na siku zingine hata mmoja tu, kama kimegoma sana mnaishia mlo mmoja, watoto mnawabembeleza usiku, wanalala mapema, huku mnapanga kesho kuamka mtaanzia wapi?
Ni changamoto gani ambazo wewe unakutana nazo katika hali hiyo ambayo unakuwa umeenda mjini kwa ajili ya kuomba kupata chochote?
Kwa sababu unapokuwa unazunguka saa nyingine tunatukanwa, saa nyingine watu wengine hawana adabu, wanatutukana matusi mabaya sana, mpaka unajiuliza, yani mpaka unajiuliza kwamba kwa nini nimekanyaga duka ile, au kwa nini nimemsemesha huyu mtu. Watu wanatofautiana akili.
Mwanzoni mlikuwa mkiishi maeneo ya Mkolani, lakini hatujajua hasa sababu iliyokutoa Mkolani mpaka kufika Buswelu ni ipi.
Sababu iliyonifanya mpaka nikaja Buswelu kwa nikakaa ukweni, sawa. So pale Mkolani nilikuwa naishi mimi kwa mamangu mdogo. Unaona? Sasa kuna baadhi ya kuishi mimi na Veronica, unaona? Kuna wengine walipinga kitendo hicho kwamba wao sasa wewe mtoto wa watu akipata matatizo hapa sijui nini nani. Ikawepo kelele, baadhi ya watu walikuwa hawapendi mimi niendelee kukaa pale na nani na binti na mtoto wa watu. Ndio ikabidi ikanilazimu sasa mimi nije tu, yani nikaja mimi, nilikuja mimi na rafiki yangu mmoja anaitwa Titus, nani mlivyo wasiona. Anakaa maeneo ya Kilimahewa, alikuwa Ghana kipindi hicho. Lakini sasa hivi yuko Kilimahewa. Nikaja naye hapa nikajitambulisha, nikamwambia bana, mimi ndo naishi na Veronica mtoto wenu ni hivi na hivi nini. Wakanielewa. Basi siku moja tu ikalazimu sasa ndo tukaja naye, Wakatupokea vizuri, tukaenda tukawaelezea kwamba huko tunakoishi ni hivi na hivi, kelele kwa maana hiyo vitu tunje, kwa sababu ningemwona niende naye nyumbani kwetu Magu kule vile vile, kwa sababu unajua mlezi mkubwa kule kuna babangu tu, alafu naye cha pombe tusingeweza hata kuelewana naye mpaka tu sasa hivi. Kwa tunaenda tu kumsalimia tunarudi. Mama ashafariki mwaka 1986 alifariki dunia nikiwa darasa la 5 kipindi hicho.
Mnaishi pamoja wewe na mke wako kama mke na mme. Swala zima la mahari ya mke, nani alikusaidia ama uliweza kuitoa wapi mpaka kuleta kwa wazazi wa Mama Esther?
Oh, Mama Sabina huyu ni mke wangu sawa. Mpaka sasa kusema kweli sijawahi kutoa hata shilingi kwa, bado ameniangalia tu kwanza naitafuta. Kama Mungu atajalia nikaifanikisha kuifuata ndo nitaongea nao kwamba ni kiasi gani watanihukumu nitatoa, ila sasa hivi bado hawajawahi kuniambia kuhusu mali ya mtoto wao.
Kwa Watanzania na ambao si Watanzania wanaoangalia na kufuatilia historia yako ya maisha yako, unawaambia nini au ungependa kuwaomba nini waweze kukusaidia na kukushika mkono ili uweze kusongesha gurudumu la maisha wewe na familia yako? Kwa sababu tumesikia nyumba ambayo mlikuwa mnaishi awali kabla ya hii ilianguka, labda pengine utuambie ilianguka kisa ilikuwa nini, ni sababu kubwa pelekea hiyo nyumba ikaanguka, lakini pia utatuambia unawaomba nini Watanzania na wale ambao si Watanzania wanaofuatilia.
Kuhusu Watanzania wanaonitazama, naona kikubwa kabisa cha msingi ambacho cha kunisaidia ni sehemu ya kuishi, kwa sababu nyumba yetu imeanguka na mvua, ilianguka na mvua, nikachumba na sebule kako hapo mtakaona ndugu watangazaji, naona kaliangushwa mvua tarehe 8 mwezi wa 12. Kwa hiyo kikubwa ni hicho, utakuwa Mtanzania yote anayenisikiliza na kunitazama popote alipo, nachoomba kwanza sehemu ya kuishi, nikipata tu kutujengea ka nyumba ya kuishi. Alafu kingine cha kwamba Watanzania labda bima afya kuhusu wanangu, naona hivyo tupata Mtanzania anaweza akakusa akatukatia bima afya kwa wanangu, nitashukuru sana.
Kwa ndugu zako, marafiki, majirani, jamaa zako, kuna wale mabesti ambao mlikuwa nao washikaji kipindi kile huko Mkolani ukifanya nao kazi, wana taarifa juu ya hizi changamoto ambazo unazipitia huko Buswelu?
Kwa kweli wengi marafiki zangu, ndugu zangu wote wanajua, wote wanajua. Tusema tu kwamba ni ugumu tu taarifa wanazo, ila tu misaada ndo wasipate kutoka kwao.
Tuko naye pia mama mke wa Mathias, yeye anajulikana kwa jina la Mwajuma au Veronica, lakini utambulisho kamili atatupatia yeye mwenyewe.
Kwa jina naitwa Veronica Yohana.
Tuambie matatizo yako ulianza, yani unaweza ukatuambia kwa kifupi tu matatizo yako ya macho ulianza kuyapata mwaka gani na ilikuwaje?
2003 niliugua. Nilienda hospitali, mama alinipeleka hospitali kwa na homa. Sasa walinipeleka Nandi Seketule, alinipeleka baba na mama. Kaka yako mpaka miezi miwili nahangaika tu kwa hospitali.
Walivyokupima wakakwambia nini shida, yani majibu yalikuja wakasema shida ni nini iliyosababisha mpaka wewe ukaacha kuona?
Hizo dawa
Ulizotumia? Nani huwa anakusaidia shughuli za hapa ndani ukiwa kama mama unalea watoto, unapika, unafua, unafanya usafi? Kuna mtu anakusaidia au mwenyewe unafanya hizo shughuli?
Nazifanya mimi.
Kufua. Unajuaje kama nguo ya mtoto imetakata?
Najua tu. Nahisi.
Na kupika, nani anapika?
Anakujaga ndio huyo hapo, anakujaga ananisaidia kupika.
Hakuna siku ambayo imetokea pengine wakakosekana kusaidia kupika ukaingia mwenyewe jikoni?
Sipo.
Huwa unafanyaje sasa?
Napika mwenyewe.
Na chakula kinatoka vizuri kabisa. Unawaambia nini Watanzania ambao wanakuangalia kwa muda huu?
Naomba tu Watanzania wenzangu tu wanisaidie. Wanisaidie nyumba, watoto wangu wasome.
Mtoto wa kwanza ambaye anajulikana kwa jina la Emma ameanza shule darasa la kwanza. Ni shule ambayo mmepata msaada wa kusomeshewa, si ndio? Ada ni bure.
Hamtoi ada. Lakini kuna mahitaji ambayo mmeambiwa kama wazazi lazima mchangie. Ni mahitaji gani hayo?
Nguo za shule na kaputula na masweta ya shule na viatu na t-shirt na soksi.
Na mmeweza kutimiza hayo mahitaji yote wenyewe ama bado mnahitaji msaada?
Bado.
Pengine ni nini na nini? Ni vyote ama kuna baadhi ambavyo mmeshaweza kutimiza kama wazazi?
Bado kabisa.
Na changamoto hiyo imeweza kusababisha labda pengine asiende shule au anaenda kwa kipindi hiki bila hizo uniform.
Alikuwa tu anaenda na nguo za nyumbani. Sasa wakawarudisha sasa. Kasema kawaambiani wazazi wenu wanunulie nguo za shule.
Kutoa ni moyo na wala si utajiri. Sisi kama Watanzania kwa namna moja ama nyingine tumeguswa kwa kidogo hiki ambacho tumekuja nacho, tumeambatana nacho, tumeweza kuwakabidhi ndugu zetu, lakini pia tukishikamana kwa pamoja tunaweza tukafika mbali zaidi. Kwa yeyote ambaye ataguswa kwa chochote ataweza kuwa nacho, anaweza akawasiliana kupitia namba ambayo inapita kwa hapo chini ili kuweza kushika mkono wa Tanzania wenzetu kwa namna moja ama nyingine.
BMG pamoja daima.